Wewe. Ye. Ye. Vipi mzee?
Ah, anko. Vipi mwanangu?
Unalala muda huu mwanangu, unalala muda huu, pazia muda wote ziko wazi hivi.
Vipi mwanangu?
Kama kawa, mambo anasema.
Ah, mambo yanaenda mwanangu.
Mbona umelala hadi sasa hizi?
Yaani hapa mwili umechoka mwanangu, yaani mwili umechoka kweli kweli, yaani hapa najisikia vibaya. Yaani naona kama nimebebeshwa matofali, yaani unajua mwili unakuwa mzito fulani. Hapa nimetoka kitandani nimekuja hapa mwanangu. Huwezi amini. Ah, mwili mwanangu.
Binadamu mwili ukishapumzika, ukiamka lazima uwe mzito kidogo. Kwa hiyo inatakiwa sometimes unaweza ukauforce, na kuna watu wengine wakiamka tu asubuhi wanafanya fanya mazoezi kidogo ili mwili uchangamke, kwa sababu mwili umeutua muda mrefu, masaa kibao umelala. Kuamka lazima uchoke, hiyo ipo kwa kila mtu, ila sema inatakiwa uamshe.
Mimi nimezidi. Mimi hapa mwanangu, mimi nimezidi. Mimi naona kabisa hii hali sio ya kibinadamu ya kawaida. Mimi sina kuambia mwanangu. Yaani mimi jinsi nilivyo. Jinsi nilivyo mimi najijua tangu mwanzo. Ila hapa katikati kabisa naona mwili wangu mimi ushaanza kubadilika. Yaani umechange kabisa. Sema fresh. Walimwengu hawa vitu wanavyovifanya. Sababu gani haiwezekani mtu anakuja afu anakuchezea tu bila sababu. Umeona? Yaani lengo lao yani kuziba nyota. Mimi sina
Wewe sijakuelewa, yaani unaposema kwamba sijui walimwengu sio wanakuchezea, yaani unamaanisha nini?
yaani iko vipi yangu watu especially watu tunaokaa nao, huwezi jua wana nini, wanafikiria nini. So unajua? Kwa tunajua nyumba za kupanga zina mambo mengi. Nyumba za kupanga zina mambo mengi. Alafu mimi kabisa nikipiga window akili yangu, naona kabisa mimi kuna mtu ananichezea, afu anachezea nyota yangu. Kwa sababu wangu mimi jinsi ninavyojijua, mimi sio wa kukaa ndani. Mimi sio wa kukaa ndani kabisa mwanangu, eti nakosa dili lolote. Yaani mimi nipo tu rafiki yangu, yaani nakosa mishe yoyote. Afu hivi kweli mtu anatoka hapo, mtu analipa nauli yake. Unakuta mtu anasafiri anaenda labda Morogoro, anaenda Tanga, sijui anaenda wapi, anaenda Kigoma, yote kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu mmoja nani? Ni mimi. Mtu anaenda kabisa eti anaenda kwa waganga, anaenda kufanyaje yote azibe nyota yangu. Lakini mimi ndio maana nasemaje, Mungu yupo. Ipo siku mwanangu, mtu anakuja anawaka mchana kweupe, anawaka moto. Umeona, si vijana, mtu unakuwaje unakuwa unamchezea mwenzio nyota bwana.
Sasa sawa, sasa hiyo hayo masuala ya kuchezewa nyota, sio masuala ya kufanyaje. Wewe sasa nani anakufanyia mambo kama hayo? Kwa sababu unavyoongea ni kama huyo mtu anayekufanyia hivyo unamjua. Ushaona?
Wasi unaona tu mwanangu. Wewe kwani mchawi ana sababu? Mchawi ana sababu. Mimi ndo maana nikakwambia yoyote humu ndani anaweza akawa anafanya hicho kitu. Kama sio humu ndani hata majirani. Kwa sababu hao si wananiona mimi mtu wa kung'aa. Unajua zile afu mtu fulani ni poambo. Kwa hiyo mtu anaweza akaona labda hiki kijamaa mbona kama kinalinga mbona nini, ngoja tukizibie nyota, kwa sababu jinsi anavyoelekea huyu mchizi anaweza kwenda kuwa star au tajiri mkubwa. Kwa hiyo pale pale mtu anawahi anaenda anafanya mambo yake. Wewe si unajua Waswahili mwanangu. Wewe ukiniangalia mimi sina nyota ya hela mwanangu, mimi nyota hela ninayo. Ila angalia jinsi nilivyokaa. Nipo tu mwanangu, yani mishe sipati, unakuta unapata mishe, unaongea kidogo ndo kama hivyo. Umeona bwana? Yaani mimi nakuambia.
Sasa mbona yani maelezo unanieleza na ngoja nikwambie kitu.
Watu wanafunga nyota.
Watu ngoja, kuna watu wanapambana lakini yani unakuta kipato chao kidogo, yani hawapati au labda wanapata lakini kwa nguvu nyingi au kwa shida sana, si ndio? Japo wanapambana vizuri. Lakini sasa unavyoniambia kwamba mtu anakufunga nyota yako, hataki wewe uonekane, hataki nini, wakati wewe hapo ndio mtu ambaye muda wote umekaa zako ndani kama saizi hapo. Saizi kusha kucha, kuna watu waweza wameshaondoka wanafanya maisha zao. Sijui umeelewa? Lakini wewe bado umelala, tena umelala hapa.
Inaonekana sio unaangalia TV, sio unafanyaje, remote hizi zimekaa hadi muda huu saa 3 hii. Ila kuna watu wameshaamka saa 10 kitandani. Kuna watu wameshaingiza shilingi 10,000. Kuna watu wameshaingiza laki.
Umeona sasa? Ndio maana nakwambia mimi nimefungwa.
Lakini wewe hapa wewe umelala.
Yaani watu
Sasa kama umelala, sivyo? Unasemaje mtu kukufunga wakati wewe mwenyewe bado hujaamka? Wewe ndio umejifunga sababu wewe hutaki kuonekana sasa mtaani haya. Mtu sasa hapa nje kuna issue labda imetokea, gari limenasa, inatakiwa watu watoe, wapate hata 2000 2000. Wewe umelala hapa, nani anakuja kukushtua usingizini?
wewe anko wewe lakini hutaki kuelewa.
Unajua mimi nimetoka. Sikia, mimi nimetoka. Na yani nimetoka sijamkuta mtu hapa. Narudi nakukuta hapa umelala. Sasa ndo nashangaa. Umetoka kuamka, umekuja tena kulala. Yaani kwamba umetoka kulala, umeamka. Kajua unaenda kumishemishe, labda kuangalia riziki. Umekuja tena kulala. Haya, hapa nani anayekuroga?
Sasa mishemishe mimi naenda wapi? Mimi ndo maana nakwambia mishe zenyewe hamna, watu wamenifunga. Mimi mishemishe na natoka nje naenda wapi? Na kwa mimi nitoke tu niende nizurure ovyo ovyo. Si unaona sasa walimwengu walivyokuwa ajabu.
Wewe sikia, wewe sasa wewe hauna elimu yoyote. Hauna taaluma yoyote. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu kama wewe ni mtu ambaye wa kukaa na kuangalia kipi kinatokea, kwa sababu hauna nani njia yoyote uliyotengeneza ya kupata hela. Kwa hiyo lazima yaani ukae mbele za watu wakuoneone. Sawa? Ili hata si unajua mbona si wengine madili tunapataje? Unaweza kukaa tu hivyo umetulia sehemu unapiga story. Lakini kuna mtu kishazoea kwamba kijiwe kile pale wale vijana wanaga kazi. Ila ni watu ambao wanaamka mapema sana wako pale. Na ukiwafuata kazi yote utakayowapa wao wako tayari. Kwa hiyo unakuwa umekaa umetulia hivi, lakini watu wanajua kile kijiwe sio cha wavuta bangi, sio cha wanywa kahawa. Kile kijiwe cha watu wa kazi. Ukiwafuata tu pale tap, ukiwaambia kuna dili au wanaondoka. Sawa. Lakini nikiwa nimekaa ndani, nimejifungia mlango wangu, kila mtu anajua mimi nimepata, sasa nakula zangu bata au nimeshapata nimeshiba, sasa sina muda tena kupigwa na jua. Lakini kama nina uhitaji au nina shida, lazima nijitokeze watu wanione.
Sasa anashindwa mtu kama anadili anashindwa kunishtua mimi ndani hapa nikatoka.
Yaani mtu awe na dili aje kukushtua wewe ndani, anajua kama wewe upo ndani au upo sehemu unafanya mambo yako, unakula bata, una enjoy au umeshajipata ndio maana umejifungia ndani au umehama mji, mtu anajua hilo. Sisi wabongo ili tukusaidie au ili usaidiwe, lazima tukuone una sura ya uhitaji. Sura ya uhitaji inajulikana, yaani mtu aliyekuwa serious na maisha na ana sura ya uhitaji kwamba huyu mtu ana shida na anahitaji kutakiwa kupata ila hata ya kula, anaonekana. Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye vijiwe vya bodaboda huko umetulia, unaweza kukuta bodaboda mwenzi bodaboda akasema nimechoka, nataka nikapumzike kidogo, shika funguo hii. Kimbiza kimbiza pata masaa mawili. Unaweza kukuta dereva bajaji, yani hivyo, yani hata madereva bajaji sio kama mtu unakuta kila dereva anaendesha mule ni bajaji kakabidhiwa yeye, hapana. Wengine wameendesha usiku mzima, kachoka mtu anaenda kunyosha mgongo kidogo, ndo bwana shika ndugu yangu uendeshe na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye hana bajaji ila hajalala ndani, kakaa kijiweni, ndo kaachiwa naye anaendesha. Sasa wewe umejifungia ndani, unaangalia TV.
Uomeshe mpaka utoke.
Wewe kama unaona mishe inaweza ikaja. Yaani wewe ukiona tu kama unahisi mvua inaweza kunyeshea kipindi uko ndani, basi wewe sawa, endelea kupumzika ndani. Sawa, lakini hakuna aliyekuroga. Na unajua uchawi ni gharama, uchawi sio kitu kidogo, unajua uchawi ni kitu kikubwa sana. Mtu hawezi kutumia uchawi wako. Kuna watu wengine wamenunua uchawi kwa bei mbaya. Kwa hiyo hawezi kutumia uchawi wako kuroga mtu kama wewe ambaye wewe mwenyewe tupu ukikaa hivi unaweza ukajiroga. Mtu hawezi kutumia tena nguvu ya na wewe. Yaani mtu atoke akose kuwarogea watu wenye maendeleo, akose kuroga watu wenye future, aje kukuroga wewe ambaye wewe mwenyewe tupu tayari mzukule. Haiwezekani. Hiyo haipo. Uchawi gharama. Alafu hakuna kitu cha kulogwa. Yaani sababu ya kulogwa wewe mimi sijaijua ni nini. Yaani sababu ya kulogwa wewe sijaijua. Kwa hiyo wewe huwezi kulogwa na hakuna mchawi yoyote atakayepoteza nguvu zake, atakayepoteza usingizi wake kuja kukuloga wewe. Bora akaloge watoto wachanga, lakini sio wewe. Unalala rafiki yangu afu unasema umelogwa.